Ulisema katika neno lako
Ulisema hutatuacha wala hutatupungukia, utadumu pamoja nasi
wala Emmanuel. Oh.
Ayubu 31:1-2. Nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini, na urithi wa Mwenyezi utokao juu?
Amen. Aliweka agano. Unakuta binti anatembea na kwambia, anamwangalia mtu cheni yake ya dhahabu mpaka kichwa kinamuuma, anaishiwa nguvu, anatafuta naye cheni. Akiona huyo amevaa kitenge kutoka sijui Afrika Magharibi huko, wivu mtupu. Na hata ukiangalia wakati mwingine matatizo yanayotokea kati ya mtu na mtu, yani hayana tija. Lakini kila aliyeweka agano, sema amena, anaona kila kitu kiko shwari. Yesu ndo akamaliza ng'oa. Maana alijua kabisa huyu mtu mkole wake kumwambia weka agano hivi atafumbua, sema amina. Akaambia ng'oa hilo jicho likosesha. Yaani alikuwa anaonyesha uzito. Alafu na uzuri wa Yesu alikuwa anazungumza, utadhani kama alikuwa anatia story tu, lakini ndio anamaanisha hiyo. Kwa sababu alikuwa ni mpole na mnyenyekevu. Message yake anapeleka kwa upole, lakini amemaanisha. Yakobo anasema ya kwamba nimeweka nadhiri, utakaponipeleka na kunirudisha salama, sema amina, amen, na kunifanikisha katika njia zangu, si wewe utakuwa ni Bwana wangu na Mungu wangu, na sintaacha kukutolea sehemu yangu ya kumi katika kila utakachonifanikisha. Alafu uzuri wa Mungu hakudai zaka kabla, anakudai baada ya kukuwezesha. Kwa hiyo wewe usione uchungu kutoa zaka hata kama ni shilingi 30,000, kwa sababu anajua amekupa 300,000. Maana mwingine anambia mimi naona hii hela ni ndogo sana niiweke weke. Mungu usije ukamchanganya Mungu, mbingu na nchi ni mali yake. Hata kama ni kidogo namna hii, amekufanikisha 300,000, yeye anataka elfu ngapi? 30,000 tu, 270,000, piga unavyoweza. Anakujaribu kwa hiyo. Sasa kuna wale wengine wanakuwa wakorofi, siku anamweka Mungu kwenye boksi, hapana, hii naona ni ndogo sana, ngoja hivi. Usimchanganye Jehova, yeye katika kila anachokufanikisha. Hiyo kuweka kwa wingi utamchanganya mchungaji, sema amina, lakini uwezo ukamchanganya nani? Mungu. Yeye huwa anaangalia kutoka moyoni. Huyo akasema kila utakachonifanikisha. Ninaomba mwaka huu ukapate kuwa mwaminifu, uone mkono wa Bwana. Hili jambo nimesumbuliwa sana na ndio maana nimeamua kukueleza. Sema amina. Ili Bwana kufanikisha. Hakuna mwanga atakayekuweza wewe, hakuna atakayekuweza. Hakuna. Kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 2. Hapa ndio ananipa raha juu ya maadui wako wote ofisini, jinsi watakavyogaragazwa. Sema amina. Kwa ajili yako wewe.
Amen.
Watatoka katika njia zote, lakini hawatakuweza kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mtu mmoja wa tofauti. Nataka niwaambie, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nguvu, wenye nguvu. Lazima uwe aggressive ili uweze kuchukua ufalme. Nisomee binti bwana.
Hesabu 21 mstari wa 2 inasema, basi Israel akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa.
Amen. Ana kwanza huko alisema utakapo, akaweka nadhiri. Nadhiri ni mkataba maalum between you and God. Huku huyo huyo Yakobo ambaye ndiye Israel, baadaye alibadilishwa, akasema utakaponifanikisha, na akalitimiza. Alipoona tena maadui akaweka nadhiri, sema amina. Ndio, hebu zungumza hiyo maadui sasa. Rudia.
21 Hesabu mstari wa 2. Basi Israel akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa.
Ndipo mimi nitaiharibu miji yao nini kabisa. Sema amina.
Unafahamu nadhiri? Na hiki ni kitu ambacho Wakristo wamekuwa wakiruka sana, lakini jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu kwako ni mwaka wa neema, na mahala popote utakapokanyaga lazima unakwenda kuvuka, na hakuna mamlaka yoyote, iwe ni nguvu za giza, nguvu za uchawi, matambiko ya kifamilia yanaweza yakapambana na nadhiri utakayoweka mbele za Jehova. Hakuna. Hebu nikupe mchanganuo wa nadhiri. Sema amina. Hebu sema mchanganuo. Nisomee pale hiyo 30 mstari wa 3 mpaka 16. Soma tu, imba, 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 imba. Hesabu hiyo. Niko kwenye hesabu.
Hesabu 30 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 16. Biblia inasema, tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafasi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake, au wa neno hilo alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na mumewe akasikia, naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini kama mumewe akimkataza siku hiyo aliyolisikia, ndipo ataitangua nadhiri yake iliyo juu yake na neno alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na Bwana atamsamehe. Lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Tena kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, au kama aliifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akamnyamazia wala kumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo alizosikia, ndipo kila neno lilotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua na Bwana atamsamehe. Kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Lakini mumewe akimnyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo azithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake, yeye amezithibitisha kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyozisikia nadhiri zake. Lakini akizibatilisha na kuzitangua baada ya kuzisikia, ndipo yeye atachukua uovu wa mkewe. Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa kati ya mtu mume na mkewe, kati ya baba na binti yake, katika ujana wake hali nyumbani mwa babaye.
Amen. Hallelujah. Haya sasa nitaweka mchanganuo. Mstari wa 3 mpaka wa 5. Hapa inazungumzia mtu mke na babaye. Nisomee wa 3 mpaka wa 5.
3 hadi 5. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichojifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza.
Amen. Nisikilize vizuri sana. Sasa hapo mimi niko pamoja na binti yangu na tunaishi nini pamoja? Sema amina. Akaweka nadhiri Na akasema anataka kumfanyia Mungu babe bibobu, alafu mimi nikanyamaza nini? Kimya. Ile imethibitika mpaka juu. Lakini mimi nitakapokuwa nimemkataza, ile inakuwa haijathibitika. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu sana kuangalia nyendo za watoto wako na patano gani wameweka pamoja na Jehova, kwa sababu Mungu kila nadhiri huwa anadai. Nitakuja kukupa hasara ya kuto kutimiza nini? Nadhiri. Sasa hapa anazungumzia mtu na mwanaye, sema amina, ambapo anakaa kwenye himaya yako, alafu kuna maneno anatamka kwamba nataka Mungu hiki na hiki, atakapomfanyia Mungu yeye hiki na hiki, na wewe ukasikia na unajua kabisa huyu binti hataweza kulitimiza. Kama hataweza, ni afadhali ukamkataza, sema amina. Lakini ukinyamaza kimya, Mungu anasema umekuwa umeendorse, na ile inapiga katika familia. Ninakupa mchanganuo huu ili uweze kuelewa. Hatuwezi kwenda tu, Mungu ameweka utaratibu wake mmoja mzuri kabisa, kwa sababu katika kila nadhiri utakayoiweka yeye anayo sababu naye, na yeye huwa hawi radhi kwa mtu ambaye si mwaminifu kwenye hilo. Na ndio sababu anazungumza kwenye ile kitabu cha Mhubiri 5:4. Usihame hapo ulipo binti, ila fungua tu Mhubiri 5:4. Nataka nikueleze maombi yako yawe na faida. Sema amina. Yawe na faida. Nisomee pa 5:4 mpaka 6.
Mhubiri 5:4-6 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri.
Ina maana mtu kama ameweka nadhiri alafu akashindwa kuimaliza ile nadhiri, Mungu anasema hawi radhi na wapumbavu. Utanena kwa lugha, lakini Mungu ameshakuita wewe ni nani? Mpumbavu. Endelea.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Endelea.
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Na kuiharibu kazi ya mikono yako. Wewe unaanza kusema sijui kuna nuksi, kuna mikosi, kuna watu wananifuatilia huko na huko, kumbe umeiharibu kazi yako wewe nini mwenyewe. Mungu hawi radhi na mpumbavu. Hawi radhi. Sasa unaishi na mwanao, mwanao anatamka mambo makubwa tu. Nimekusikia. Yeye hawi radhi huyo. Na wewe mzazi unapokaa kimya ni kwamba imethibitika. Imethibitika. Mstari wa 6 na wa 7 hiyo Hesabu anazungumzia mtu aliyeolewa akasema, alafu akasema bila kufikiri. Maana mama akishakula maandazi tu amefurahi, sio amefurahi, basi anazungumza lolote tu, anazungumza lolote tu. Umenielewa? Na kama atasema bila kufikiri, alafu naye mwenyewe ukakauka kimya, ngoma imekula kivile. Nisomee pale binti.
Hesabu 30:6-7. Tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo
Rudia tena, ulianza kwa chini sauti, eh? Haya.
tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake au wa neno hilo alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na mumewe akasikia, naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika.
Endelea.
Lakini kama mumewe akimkataza siku hiyo aliyolisikia, ndipo ataitangua nadhiri yake iliyo juu yake na neno alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri
Alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufanya nini? Kufikiri,
alilojifungia, na Bwana atamsamehe.
Na Bwana atamsamehe. Sasa na hapo nataka uangalie sana. Wakati mwingine mama anaweza akatamka jambo bila kufanya nini? Kufikiri. Alafu na wewe mzee umelisikia, unaliona alipotolea, Mungu anaindozi. Lakini kama umelisikia utaambia hilo ni kubwa mno. Si kuna mwingine anakuambia bwana mimi nimeamua tu kumwekea nadhiri mume wangu. Ndio. Nyumba yote nitampa mimi. Na wewe mwenyewe unajua hawezi. Ndio nyumba yenyewe tu mliona. Hivi mnanielewa nasema hapo? Yaani kila kitu lazima uelewe. Na hii ni hatari kwa sababu watu wengi wameharibu kazi ya mikono yao. Mimi nasema mwaka huu haulogwi wewe.
Sema amina. Yaani mwaka huu haulogwi na hautashindwa kwenye jambo la aina yoyote. Kila jambo utakaloweka mikono yako lazima ifikirie. Lakini nataka katika kila neno unalolitamka unene kwa kufikiri. Usinene umenogewa na chorus tu alafu unafunguka tu fire unalitoa alafu kulijibu huwezi. Alafu Mungu unamweka kwenye waiting list. Hawi radhi na wapumbavu. Sasa huu kimya mnanitisha, ndio mnanielewa au nifunge ibada? Mpe Bwana makofi pale. Mstari wa 9 anazungumza juu ya wajane. Nazungumza wajane na single parent. Sema amina. Unalea watoto peke yako, unaishi peke yako. Sema amina. Unalea watoto peke yako, au wewe ni mjane, single parents na mjane ambaye hakuna kitu kinachokufunga. Sikiliza mzigo huo. Yeye ametawanya. Hebu tumpe Mungu kwanza makofi ya juu sana. Hajalinganisha, ameweka watu, ametuweka katika madaraja tofauti. Ndio maana ule mkumbo eti wa kutembea njiani alafu naambia twende mwenzangu na tujishikilie hivi. No, huyu yuko kwenye kategori nyingine na mimi kwa mwingine. Umesikia bwana? Huyu yuko kwenye grupu lingine na mimi grupu lingine. Wewe angalia grupu lako linasema nini. Wewe ni mtu mzima, kwa nini unataka kutembea kama binti wa miaka 16? Wewe uko form 4, kwa nini unataka kuwa kama mtu aliyoko form 1? Mungu anaangalia uzito wako ulivyo na akili yako ulivyo, na kila mmoja anamweka kwenye sehemu yake. Sema amina. Sasa hapa anazungumza juu ya wajane na single parent. Nisomee baba.
Mstari wa 9, lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume.
Umesikia? Ngoja, rudia vizuri, rudia vizuri. Maana yake watu nilipozungumza, nataka nikueleze kwamba wewe kuishi peke yako sio dhambi. Mungu yuko concerned. Mungu anaelewa mapito uliyopita. Sema amina. Hata kama wewe unalea watoto huko peke yako, wewe haujawa rejected na hauna laana. Mwenye laana ni yule aliyetoroka watoto kulea. Anataka watoto wawe panya boys. Sema amina. Lakini wewe pamoja na maumivu yote, mtu amekimbia, unauza kuni, unauza vitumbua, watoto warudi, Mungu anahusika na wewe. Yeye anaelewa jinsi ulivyo, na mtu yoyote asiseme kwamba una rejection spirit. Na hivi ni vitu unakuta ubiri unahubiri mambo mepesi mepesi tu, wewe una roho ya kuachika. Kwa nini usizungumzie wenye roho ya kuacha ili watu wengine wasiachike? Mungu yuko concerned, anahusika sana na maisha yako. As long una uwezo wa kuwalea wale watoto na ukahangaika nao, unamsaidia. Yesu Kristo aliposema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa Mungu ni wao. Hakuchagua watoto walio kwenye ndoa au waliozaliwa bila utaratibu. Yeye anaelewa, anawakumbatia wote. Na kwa mama yeyote anaelewa watoto peke yake, huyu anahitaji big up, kwa maana Mungu mwenyewe anajua, anaelewa. Sasa unakutana na watu, mahubiri hayana kina, mtu amejikalia tu, alafu umebeba watoto wako unatembea. Nina rejection. Rejection ni aliyetoroka. Sema amina. Rejection haiko kwako wewe. Yule ameshindwa kuwa responsible. Ukajaribu kuyatengeneza mahusiano, mahusiano ukadhani umeshikilia, kumbe umeshika tawi. Sema amina. Tawi limebumbuluka, unajaribu kushika tawi jingine, ndio umekamata jani limebumbuluka. Unasema saliwalo na liwe na leo watoto wangu. Wewe hauko rejected. Hivi vitu sio unakwenda tu kama futui, unatoa pepo asubuhi alafu jioni mhubiri wa kimataifa. Haiendi namna hiyo. Hata watu wanaosema mimi ni mtume, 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 kuna under probation apostle na kuna qualified apostle. Na Yesu alisema ya kwamba aliwaambia mtawekwa ndani lakini hamtakaa siku 10. In order to be qualified lazima ulale ndani. Ulale ndani kwa kosa la kubaka au kumwibia mtu sadaka kwa ajili ya Injili. Alafu ndio unatoka, ndio unakuwa qualified kuwa full apostle. Na ndio maana tuna wajinga wajinga wengi wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu bado hawajawa qualified. Ukielewa maandiko vizuri hautasumbuliwa mtaani.
Kwa sababu ile experience ambayo watu waliopita na ule umri unawafanya waweze kuwa na kitu cha kuweza kudownload. Sasa unakuta wamama ni watu wa kuonewa tu, una rejection, una rejection, una rejection. Sasa mama anatembea hivi, alafu yule mhusika mkubwa yuko huru, sema amina. Mama ndo anapata adhabu zote, alee watoto yeye, aabudu yeye, na roho ya kukataliwa yeye, alafu yule anazalisha tu. Jamani, tuwe fair, sema amina. Tukae wakati tuyaangalie maandiko, si unaingia tu juu kwa juu na wanakutesa wewe kwa sababu hauyajui maandiko na umekataa kwa kujifunza. Na hilo ndio tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, hawataki kukaa chini na kufundishwa. Wewe unataka tu ile kulipuliwa hivi. Hebu twende pale mara moja. Hii ina maana mpaka dada yako kijijini anaelewa watoto peke yake, yuko huru, sema amina. Na ndio maana lazima uelewe watoto wa dada yako, uelewe watoto wa ndugu yako, kwa maana kwa thinking capacity yake alizani amefika, kumbe alikuwa ameshika tawi. Mtu yoyote ambaye ameishi na mtu na akazaa naye, alafu baadaye ikatokea akaishi na mwingine akazaa naye, huyo sio kahaba, aliziliwa kete, sema amina, katika maamuzi aliyokuwa ameyaweka. Nisomee sasa hapo, mjane na nani na single parent.
Hesabu 30 kuanzia mstari wa 9. Lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume,
Nadhiri ya mjane au mwanaume aliyeachika, mwanamke aliyeachika.
kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Tena kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, au kama aliifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akamnyamazia wala kumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo aliyozisikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua na Bwana atamsamehe.
Jina la Bwana libarikiwe. Anazungumzia manake mjane akiweka tu inapita moja kwa nini? Nisomee wa 9 peke yake.
Lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake.
Litathibitika. Hapo anazungumzia mjane, widow na single parent. Wewe umesema peke yako tu na watoto wako. Wewe na watoto nini wako pale, Nimeamua hivi na hivi, hiyo inaenda juu kwa juu, kwa maana hakuna kofia ya kuzuia. Wajane mnanipata hapo? Wewe unalea watoto peke yako, huna mume, umeachika au pengine katoroka, sema amina. Ametoroka, hayupo. Unapolitamka neno moja kwa moja Mungu analikamata, kwa maana wewe ndio final say. Unaweza kila neno linalotoka kwa mjane au kwa mwanamke aliyeachika, yani analea watoto peke yake, kila atakalolisema limethibitika, kwa maana hakuna kitu kingine cha kuzuia. Rudia huu mstari wa 9 peke yake.
Hesabu 39. Lakini nadhiri ya mjane au ya
Lakini nadhiri ya mjane
mwanamke aliyeachishwa mume,
au mwanamke asiye na mume,
kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo
kila neno alilofunga nafsi yake kwalo litathibitika.
litathibitika juu yake.
Kwani usije ukakaa mjane ukajiropokea unachokijua. Lazima useme kwa kufanya nini? Kwa kufikiri. Unaweza ukaisha tight life, kwa maana Mungu anakuona kama mpumbavu, unasema bila kufikiri. Unalea watoto peke yako, alafu baadaye unajichukulia kama hivi hivi na hivi. No, uwe mwangalifu unalotamka. Ninamwomba Mungu utakaloliweka Bwana akapate kulithibitisha. Kwani yeye amegawa madaraja, amegawa nini? Madaraja. Sasa hapa anazungumza na wanandoa, sema wanandoa sasa. Amen. Mstari wa 10.
Mstari wa 10, Hesabu anasema tena, kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, au kama aliifunga nafsi yake Kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akamnyamazia wala kumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hizo alizosikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika, huyo mumewe amezitangua na Bwana atamsamehe.
Amen. Umenielewa hapo? Sasa hapo ndio amezungumza na wanandoa. Pale juu alikuwa anazungumza mtu na binti yake, sema amina. Mtu na mtoto wake. Hii ndio inaonyesha kwamba ni vizuri kwenye nyumba zetu tuwe na ibada, sema amina. Tuweze kuelewa mawazo, watoto wasiropoke vitu ambavyo ni vikubwa kuliko uwezo tulio nao, kwa maana Mungu hawi radhi na wapumbavu, hawi radhi. Na hakuna mtu yeyote yule ambaye ameiweka nadhiri hiyo na akatulia jinsi nini alivyo, akaguswa na jambo lolote, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Yeye siku zote ulisimamia neno lake, na tuna uwezo sisi wa kumsogeza Mungu na kumweka kwenye eneo jema. Sasa unaangalia eneo lako ni lipi? Eneo lako ni lipi? Binti, unapoishi na wazazi wako, kijana unapoishi na wazazi wako, sio unaropoka ovyo. Utakachoropoka, ongea na wazazi wako ili wakiendorse, kwa sababu unaweza ukafanya jambo ambalo wakati mwingine likakukosti kwenye maisha, kwa maana yeye hawi radhi na wapumbavu. Ndio maana ule mstari wa 16 nimejaribu kutoa huu mchanganuo ili kila mmoja aweze kuelewa yuko kwenye eneo gani, na saumu yako hii Mungu akafanya jambo jipya. Huko nyuma tulikuwa tunakwenda tu kama mamuma, lakini sasa tutakwenda kama watu wenye weledi ambao tunajua tunafanya nini na tunamuelewa Jehova Shama. Na yeye akisimama siku zote mbele yetu, lazima sisi tutakuwa ni washindi. Kwa nguvu hii chache tu ambayo sehemu chache nazungumzia, hakuna uchawi, hakuna jini, hakuna laana itakayosimama juu yako, kwa maana wewe unalo agano na Jehova. Na hata kama kuna mtu anakusumbua katika ofisi au sehemu yote, nadhiri itamng'oa hata ende kwa mganga wapi, hawezi kupambana na Mungu wa miungu, kwa sababu wewe umekaa right with God. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu amesema nawe ukiwa katika saumu, alafu ndipo baadaye utajua jinsi gani. Ndio maana hutakiwi kwenda bila kufikiri. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa uweke uamuzi wa ndani, alafu baada ya kuweka ndani unapambana, hakuna mwanga atakayekutesa. Hebu nisomee pale ile sehemu 16.
Hesabu 30:16. Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa kati ya mtu mume na mkewe,
Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza nani? Musa. Bwana alimwagiza nani? Musa. Kati
kati ya mtu mume na mkewe, kati ya baba na binti yake, katika ujana wake hadi nyumbani mwa babaye.
mtu mmoja na mkewe, baba na watoto, katika ujana wake hadi nyumbani mwa babaye. Amegawanya, amegawanya, amegawanya. Kwa hiyo hata kama unaishi peke yako na watoto, Mungu yuko concerned, anahusika sana na wewe. Legelege tu unabebwa bebwa njiani. Alikuwa ni mtu wa mazoezi. Na Mungu anataka twende tukafanikiwe katika mambo yako yote. Binti, usije ukakaa tu unasema hapana, unajua kwamba mlango wa kutokea ni kuolewa. Waulize waliotangulia, sema amina. Lazima uwe mjasiriamali, sema amina. Maana ya msaidizi ina maana na yeye anachangia, si ndivyo ilivyo? Anafanya nini? Anachangia. Sasa wewe shetani amekuvuruga tu, nadhani sura yako itamshikilia mtu. Huwa inachuja, sema amina. Na mambo huwa yanabadilika. Lazima uwe mjasiriamali ili uweze kuucheka wakati nini? Wakati